Kama changamoto zinalipa, basi Bisho na superstar wa Kibrazili Neymar angekuwa tajiri wa mafanikio makubwa kuliko mchezaji yoyote duniani. Niliamua kushika darubini yangu ili niangalie vizuri nchi ya Brazili, niweze kujua wazalendo na mashabiki wa kabumbu wa nchi hiyo wana kumbukumbu gani ambazo hawawezi kuzisahau. Ndipo darubini yangu ikanipeleka miaka ya 1958, 1962, 1970. Hapa ikanikutanisha na superstar wa nchi hiyo kipindi hicho ambaye kwa sasa ni hayati Edson Pele. Hayati Pele makali yake yalipopungua, basi mashabiki wa kabumbu wa taifa hilo walimpa heshima yake kwa kuisaidia nchi hiyo kuibuka bingwa wa mashindano ya kombe la dunia mara tatu, mwaka 1958, mwaka 1962 na mwaka 1970, wakiamini watapata walisi ambao watalisi kipaji chake na wataweza kuisaidia taifa hilo kuibuka mabingwa wa mashindano mengine ya kombe la dunia. Ndipo darubini yangu ikanipeleka miaka ya 1994 na mwaka 2002. Hapa ikanikutanisha na mastaa watatu waliolisi mikoba ya hayati huyo. Ilikuwa mnamo tarehe 18 Septemba mwaka 1976 katika mji wa Rio de Janeiro. Nuru iling'aa juu ya taifa hilo, ambapo Mungu aliibariki taifa hilo alipotambulishwa kiumbe mwenye maajabu na wazazi wake wakampa jina Ronaldo Luis Nazario de Lima. Mwenyezi Mungu hakwenda mbali na taifa hilo, akaona haitoshi. Mnamo tarehe 21 Machi mwaka 1980 akasema, nachukua msaidizi wako huyo mkalete kile taifa litakalowatuma, na wazazi wake wakambariki jina wakampa Ronaldinho Gaucho. Ama kweli kama wahenga wasemavyo, aombayo upewa, basi taifa hilo liliomba na likapewa kile ilichoomba. Miaka miwili iliyofuata, mnamo tarehe 22 Aprili mwaka 1982, lilikuwa jambo la kushangaza ulimwengu pale fundi mwingine alipozaliwa ndani ya taifa hilo, na wazazi wake hawakwenda mbali, wakampa jina Ricardo Izecson dos Santos Leite Kaka. Bwana mwenye macho siku zote haambiwi tazama. Kila mmoja aliyetazama mafundi hao wa kandanda alihesabu pointi 3 kabla ya mchezo wenyewe haujachezwa. Ama kweli, amini usiamini, lakini we amini ya kwamba mtoto mweleavyo ndivyo akuavyo. Ronaldo de Lima, Ronaldinho Gaucho, Ricardo Leite Kaka wote walifuata nyayo za kaka yao hayati Edson Pele, kwani ilipofika mnamo mwaka 1994 taifa hilo lilikuwa tayari kuvuna mbegu walizopanda kwa vijana wao pale walipoisaidia timu hiyo ya taifa kuibuka bingwa wa kombe la dunia mwaka 1994 na mwaka 2022. Kweli vijana wakaweka kumbukumbu zisizoweza kusahaulika miongoni mwa mashabiki wa soka wa taifa hilo. Darubini yangu ikanichukua mnamo tarehe 5 Februari mwaka 1992, ndipo ikanionyesha picha ya bwana mdogo. Wazazi wake wao walimpa jina Neymar da Silva Santos Jr. Mwaka 2002 akiwa na miaka 10 alishuhudia kaka zake wakiwakilisha kile walichotumwa na taifa kukitafuta Tokyo nchini Japani, wakiwakilisha mwali wa kombe la dunia lililofanyika nchini Japani na Korea Kusini mwaka huo huo wa 2002, wakiifunga Ujerumani mabao 2-0. Tabasamu na furaha ilikuwa kama chakula kwa bwana mdogo Neymar, akiamini yeye ndiye atakayekuwa mlisi wa mastaa hao watatu wa nchi hiyo na hivyo kuwa tegemeo wa nchi hiyo. Lakini mambo yameenda tofauti na ndoto za bwana mdogo Neymar. Pengine ndoto zake zinakaribia kufika ukingoni bila kuacha kumbukumbu kwa mashabiki wa taifa hilo la Brazil. Taifa lilimwamini likampa jezi namba 10 ambayo ilivaliwa na mastaa waliopita miaka ya nyuma, wakiamini ndiye atakayelisi nyayo zao, lakini bado mambo yamekuwa magumu kwake. Kila shabiki wa taifa hilo akikumbuka kipigo cha mabao 7-0 walichopokea kutoka kwa Wajerumani huku wakiwa kwenye ardhi yao ya nyumbani, hawaamini kwamba bwana mdogo Neymar ndiye waliyemkabidhi jezi namba 10. Haikuishia hapo, bwana mdogo Neymar akapanda ndege mnamo mwaka 2018 kwenda Moscow, Urusi, kutibu majeraha ya Wabrazili waliowapata mwaka 2014. Badala ya kutibu aliongeza maumivu kwa mashabiki wa taifa hilo. Ndoto zake hazikuishia hapo, akaamini ya kwamba ipo siku atatibu majeraha ya Wabrazili. Mwaka 2022, kabla ya mashindano ya kombe la dunia kuanza kutimua vumbi Doha nchini Katari, iligundulika ya kwamba kwenye simu ya Neymar ipo wallpaper ya kombe la dunia, akiamini ya kwamba ndoto yake inaenda kukamilika Doha nchini Katari. Ama kweli usipoyaona ya Musa utayaona ya Firauni. Bisho huyo aamini ya kwamba ana thamani juu ya taifa lake.
Baada ya kupoteza mchezo huo mbele ya Croatia kwa mikwaju ya penalti. Bila shaka kwenye akili yake bisho huyo atakuwa anajiuliza wapi alikosea, kwani kaka zake walipopitia naye amepitia. Ronaldo de Lima kapitia Barcelona, naye kapitia. Ronaldinho Gaucho kapitia Barcelona, PSG na AC Milan. Bwana mdogo Neymar naye kapitia isipokuwa AC Milan. Ricardo Leite Kaka tia changamoto ya La Liga akiwa na Real Madrid ya Hispania, pia Serie A ya Italia akiwa na AC Milan, vile vile na yeye kapitia changamoto ya La Liga Hispania isipokuwa Serie A Italia. Nadhani kila hesabu za bisho huyo zinapofikiria mafanikio ya kaka zake walizopata enzi za kusakata kabumbu, basi anajikuta machozi yakimtoka. Je, unadhani wapi bwana mdogo amefeli kuisaidia timu yake ya taifa ya Brazil? Tukutane kwenye social media kwa maoni zaidi. Facebook natumia Enoch Nestori Joseph Baresi, Instagram Enoch Nestori Joseph, TikTok Enoch Joseph, YouTube E14 Media au E14 TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikutakie siku njema yenye baraka na mafanikio.